Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari.
Kwamba leo viongozi walikuwa wanakutana na serikali kwenye mjadala juu ya ongezeko la mshahara kwa watumishi wa umma. Tunaishukuru serikali, viongozi wamefika wa serikali akiwemo Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na wataalamu wao. Tumezungumza na tumeonesha ni kwa kiwango gani watumishi na sisi viongozi wao hatujaridhika na namna nyongeza ya mshahara ilivyo, utaratibu wa nyongeza ya mshahara ulivyofanyika. Kwa hiyo tumewakabidhi wenzetu wa serikali na sisi tuko hapa Dodoma tunaendelea na mchakato wa majadiliano. Kwa leo tumefikia hatua ya kuwaonesha ni kitu gani ambacho hatukukitegemea. Tulitarajia hiyo nyongeza aliyoitaja Mheshimiwa Rais ya asilimia 23.3. Tulitarajia kwa namna moja au nyingine itawagusa watumishi wenye vima vyote vya mshahara kwa kiwango kilichozoeleka. Lakini kwa bahati mbaya kiwango kimekuwa cha chini ambacho kiukweli kimewaumiza sana wafanyakazi wa nchi hii. Kwa sisi kama viongozi, na kwa sababu ni wawakilishi wa wafanyakazi wote nchini, na kwa leo hasa wale wa sekta ya umma, tumeamua kuja kuzungumza na serikali na tumefikia hatua hiyo. Bado tunaendelea na mjadala, tumezungumza mpaka jioni hii na tunayaweka kimaandishi, tutayakabidhi kesho, na baada ya hapo tutaendelea kuona ni kitu gani kitafanyika. Lakini kilichofanya tuwaite hapa ni kuwaonesha kwamba tumetimiza kile tulichowaahidi wafanyakazi, tumezungumza na serikali na wamepokea maoni yetu, na kesho tutapeleka maoni yetu mengine kwa maandishi ili waweze kuyafanyia kazi kiofisi.